Bi Salama Kombo, Bwana Abubakar Mohamed Ali. Hawa ni wajumbe wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba waliokwenda kule kwa kuteuliwa kutoka Zanzibar. Asanteni. Mimi mwenyewe ni Ali Saleh.
Tulivyomtaja yeye ni mwenyekiti wa semina yetu ya leo, ni mwandishi wa habari wa siku nyingi, na mmoja hapa alipokuja wakati tunasalimiana nilimwambia mwenyekiti karibu, akaniambia la, ndo mwenyekiti wa leo, ni mwenyekiti wa jumuiya nyingi, ana wenyekiti wingi.
Na mimi ni mwenyekiti wa
Karibuni, asante.
Asante. Basi Bwana Humphrey tafadhali.
Wakubwa wote shikamooni. Habarini za asubuhi. Mimi nimekwisha kutambulishwa. Mimi ninayesimama hapa ni ndugu yenu wa damu ninayowapenda sana kutoka huko ng'ambo. Nimekuja kushirikishana nanyi juu ya masuala haya ambayo kama ambavyo mgeni rasmi ameeleza, nilitaka kusema sidhani kama kuna lingine la kuongeza, kwa sababu kimsingi kwa ufupi na kwa ufasaha mkubwa ameyaeleza yote. Mimi nitakachokifanya ni kueleza kwa kina kidogo juu ya rasimu ya katiba toleo la pili, rasimu ya katiba mpya toleo la pili, nikiangaza fursa na changamoto zilizomo. Na nitaeleza fursa kwa maana ya mchakato wenyewe kwa haraka, lakini nitaeleza fursa kwa maana ya yaliyomo katika rasimu ya katiba toleo la pili, na nitaeleza pia kwa haraka changamoto ambazo watafiti na wataalamu wamezieleza juu ya mfumo ambao hasa tume imeupendekeza, mfumo ama muundo wa shirikisho lenye serikali tatu. Nitaeleza changamoto zake kwa uwazi kabisa, na nitajitahidi kueleza majibu ya changamoto hizo kama ambavyo Tume ya Mabadiliko ya Katiba ambayo tena ilitambulishwa hapa kwenu, tulijitahidi kwa uwezo aliotupa Mwenyezi Mungu na utaalamu na weledi tulionao kutoa majibu yake. Lakini kabla sijaanza, nilipenda niseme jambo moja. Kule tume mimi ndiye nilikuwa mdogo kuliko wote. Ninayemfuatia kwa karibu ni ndugu yangu Simai Ali Said. Kwa hiyo ndio kaka yangu, lakini kama Simai ndio kaka yangu ninayemfuatia. Kwa tunapoandaa chai mara nyingi mimi nilitumwa, na kama sipo basi Simai aliandaa chai. Sasa kitu gani nataka kusema? Kwa nini nimesema mimi nilikuwa mdogo kuliko wote? Kitafsiri kwa mujibu wa sera ya vijana hapa Zanzibar, lakini kule Tanzania bara, mimi ni kijana na nimekuja hapa kwenu leo kusema kweli. Kweli kwa namna ambavyo nimejifunza kwa takriban sasa miaka miwili juu ya hali halisi tulionayo katika taifa letu. Nikiyasema hayo kama Mtanzania kweli kweli. Na kama nitasema uongo leo nikiwa kijana, tena kijana na mjumbe mdogo zaidi kwenye Tume ya Mabadiliko ya Katiba ambayo tulipewa dhamana hii na ninyi wote, mimi nikiwa mkubwa nina kila sababu ya msingi ya kuwa mshirikina ama mchawi. Na mimi sitegemei wala sina mpango nitakapokuwa mtu mzima, Mwenyezi Mungu anipe maisha marefu, kuwa mshirikina au mchawi. Kwa leo nitasema ile iliyo kweli na kweli tupu. Mungu nisaidie. Sasa kweli huwa inapendwa na pia kweli huwa haipendwi. Naomba niwatake radhi mapema kabisa, ili yale yatakayokuwa yanakwaza basi mseme kijana wetu huyu na alishatuomba msamaha mwanzoni kabisa. Na yale ambayo mtayaona ni mazuri basi myapokee, na wale waheshimiwa wetu ambao wanakwenda kwenye Bunge Maalum la Katiba mkayasimamie hayo.
Sasa mimi naanza namna hii. Fursa ya kwanza kabisa ambayo rasimu ya katiba mpya imetuletea ni ukweli kwamba tumekuwa tuna matatizo makubwa ya kikatiba katika nchi yetu hii inaitwa Tanzania. Ninyi mnafahamu hivyo. Uwepo wa katiba hizi mbili haukuwa kwa bahati mbaya wala haikuwa dhambi. Tumefika hapa leo kwa maana tunaweza tukakaa hapa kwa amani tukazungumza na kila kitu kwa sababu ya uwepo wa katiba zetu hizi mbili, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katiba ya Zanzibar. Kwa hada hapo hakuna tatizo, lakini ukweli usiofichika ya kwamba katika utaalamu na utamaduni wa kikatiba, katiba hizi mbili zimekuwa hazizungumzi kwa zaidi ya miaka 20 sasa hivi. Na kama unavyofahamu zaidi, taifa lolote ulimwenguni haliendelei wala halikui kwa sababu ya viongozi wake imara na madhubuti, ama viongozi wake imara wenye uwezo mkubwa na akili nyingi. Taifa lolote ulimwenguni linaendelea kwa sababu limejengwa katika misingi thabiti ambayo imeainishwa kwenye nyaraka kama hizi ambazo hata hapa Tanzania tunazo. Kwa hata tusipokuwa na tusingekuwa na Mwalimu Nyerere, Sheikh Abeid Amani Karume, Aboud Jumbe, Rais Mwinyi, Mkapa, Rais Karume, Dr. Ali Mohamed Shein, hata tusingekuwa nao hawa, kama tungekuwa na nyaraka hizi zimesimama sawa sawa, mtu yeyote yule mwenye sifa za msingi angeweza na anaweza kutupeleka kokote tunakotaka sisi kama taifa la Tanzania. Lakini kama hapa tuna tatizo, sasa nchi inakuwa inaongozwa bado vizuri, lakini tukitegemea utashi, akili na uwezo wa binadamu. Mataifa hayaongozwi namna hii. Sasa katiba hizi mbili sio siri, na hizi mnazo, zina mgongano mkubwa, nimesema kwa zaidi ya miaka 20 sasa hivi. Mgongano ambao tukiuchambua na kuufafanua kwa kina, hauoni tena kwamba tunayo inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wala hii haitupi faraja na furaha wa Tanzania na wakazi wa Zanzibar kwamba tuna nafasi yetu, wala haiongezi sifa na furaha kwa Watanzania wa Tanganyika kwamba sasa tuna nafasi yetu, kwa sababu pasina kuwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sisi si kitu mbele ya mataifa makubwa ambayo kila siku yanaongeza uchu wa kuendelea kuchukua mali, fedha na kila kitu ulimwenguni kote. Lakini pia tutakuwa tumeongeza orodha ya yale mataifa ambayo hayawezi kukaa pamoja, migogoro kila siku na vitu kama hivyo. Sasa katiba hizi mbili, suluhisho lake limeelezwa katika katiba mpya, rasimu yake ya kwanza, lakini na hii ya pili. Sura ya kwanza, kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa letu, inatambulisha taifa, nchi ya Tanzania, ikielezwa bayana, si kwa namna ambavyo imeainishwa sasa. Vigumu kabisa kuelewa muundo wake, lakini tukasema kama tatizo ni muundo, tufafanue vizuri, Watanzania wetu, wananchi wetu waweze kuuelewa. Tuweke katika namna ambayo unaeleweka. Mtu wa kawaida akisema ilipata kuwepo Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, ilipata kuwepo Jamhuri ya Tanganyika, mataifa haya mawili yakafanya jambo kubwa la kihistoria, halijapata kutokea duniani kote. Wakaacha hadhi ya ujamhuri wao, wakaunda jamhuri mpya, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huku ndani halijaelezwa bayana namna hiyo na kuna mkanganyiko mkubwa. Sasa tunasema rasimu iweke hilo bayana, na tukaeleza kwa kufafanua ilikuwaje, ikatokea vipi na ni kwa namna gani sasa unaweza ukaona mamlaka tatu kama ambavyo zilipaswa kuwa tangu mwaka 1964 hata leo. Sasa watu wengine wamekuwa wakitubishia, nazungumzia fursa. Tunasema katiba hii ukisoma ibara yake ya 4, ibara yake ya 34, ibara yake ya 64, ibara yake ya 102 zinaeleza uwepo wa mamlaka tatu: mamlaka ya Jamhuri ya Muungano, mamlaka ya Zanzibar na mamlaka ya inayoitwa Tanzania Bara. Lakini muundo ni wa serikali mbili. Nimepata kusikia mfano mwingine kutoka hapa Zanzibar juu, ukiwa na mifuko miwili ya suruali na una machungwa matatu, mfuko mmoja una chungwa moja na mfuko mwingine una machungwa mawili. Kama hii mifuko isipoaminiana hawezi kuwa na amani, kwa sababu wakati wote mmoja atahoji, e bwana, lile chungwa la tatu ambalo kimsingi ni letu sote, hali yake ikoje? Halafu huyu anaweza akatoa majibu yasiyoeleweka, na mwisho wa siku mifuko hii haiwezi kuwa na amani. Na ndicho ambacho tumekuwa nacho kwa muda wote huu. Tumekuwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano ambayo inashughulika na mambo yote ya muungano ambayo yapo kwenye katiba hii, lakini pia inashughulika na mambo yote yasiyokuwa ya muungano ya inayoitwa Tanzania Bara. Sasa niwaambie kero ya kwanza kabisa iliyotokea mwaka 64, sio mwaka 84, mwaka 64 tukawa na mambo ya muungano. Lakini ninyi mnafahamu kama mambo haya hayafanyiki sawa sawa kwa kufuata katiba, misuguano lazima itakuwepo. Bandari ni jambo lilikuwepo muda mrefu kabisa, halikupata kutendewa kama jambo la muungano. Mimi sitasimulia leo hii namna gani mambo ya muungano yaliingia humu, lakini wawakilishi wenu walikuwepo. Mambo orodha lukuki katika mambo ya muungano hapa hayatendewi kama mambo ya muungano. Kilichobaki leo hii, tumekuwa na Jamhuri ya Muungano na serikali yake kwa Watanganyika, na tumekuwa na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mambo yasiyokuwa ya muungano kwa Zanzibar. Halafu tumekuwa na muungano kwa jeshi, polisi na kwa wepesi masuala ya uraia na uhamiaji. Sasa hamwezi kusema watu makini mna muungano imara na thabiti kwa namna hiyo. Tunafurahishana tu. Na sisi wote hapa kwa fedha za walipa kodi tumeelimishwa tufahamu mambo haya. Kama tunapenda kuona nchi hii ni moja, taifa hili moja, halafu tukaweka taratibu ndani ya namna ya kuendelea kuwahudumia Watanzania sawa sawa. Hilo ndo tunalolitaka. Lakini tukiendelea kung'ang'ania utaratibu ambao si tu haueleweki, lakini unatoa fursa ya misuguano, taifa hili tunalidumaza kwa sababu tunatumia muda mwingi kutatua matatizo ambayo kimsingi mzizi wake tunaufahamu. Fursa ya kwanza nimesema, rasimu kwenye sura ya kwanza inaitambulisha Jamhuri ya Muungano kwa sura yake bayana kwamba ni muungano, ni shirikisho, ni nchi ambayo imetokana na nchi za Tanganyika na nchi ya Zanzibar ambazo kabla ya muungano wa mwaka 64 zilikuwa nchi huru. Maneno haya ya kitaalamu, kinachomaanishwa hapa ni kwamba tulikuwa na jamhuri mbili ambazo zilitoa hadhi ya ujamhuri kwa taifa la Tanzania, kwa maana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kija mambo mengine mazuri nikiendelea mbele na nitasema kwa kina. Rasimu hii sehemu yake ya pili katika sura ya kwanza inaeleza kuhusu mamlaka ya wananchi. Inatoa maelekezo kwa serikali kuwajibika kwa wananchi. Inaeleza lengo kuu la serikali ni ustawi wa wananchi na si vinginevyo. Inaeleza serikali inapaswa kuwajibika kwa wananchi.
Na wananchi watashiriki katika shughuli za serikali kwa mujibu wa masharti ya katiba hii. Tofauti na katiba ya sasa ambayo baadhi ya haki ya kushiriki kwenye shughuli za serikali zimewekewa vifungu ambavyo vinanyang'anya tena haki hiyo. Na nitasema kwa ufupi, mfano wake ni mmoja, ya kwamba kama wewe una moyo safi na dhamira safi ya kuhudumu kama mtumishi au kiongozi wa serikali, uwe na fursa hiyo. Kwa hiyo mgombea huru sasa kwa mujibu wa rasimu hii anapendekezwa kuwepo, ili tunapokwenda kuwahudumia wananchi, tuseme vyama vya siasa vina nafasi yake, lakini na wale wananchi wengine ambao huenda hawajapenda kuwa sehemu ya vyama hivi kwa sababu zao nyingi tu na nzuri, wanaweza bado wakatuhudumia sisi wa Tanzania vile vile kama hawa wenzetu wanavyoweza kufanya, si kwa kugawana ama kutengana, lakini kwa pamoja, kwa sababu bado rasimu hii inapendekeza umoja, mshikamano na amani katika taifa letu. Jingine limeelezwa kwenye sura ya kwanza ni ukuu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano. Unajua hapo mwanzo unapozungumza ukuu wa katiba inayotumika sasa, inakupatia hofu moja. Katiba hii inawahusu Watanganyika au Watanzania bara. Katiba hii inahusu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unaposema hii ni katiba kuu, sasa katiba isiyo kuu ni ipi? Haraka haraka mtu anakuambia hii ndio inakuwa sio kuu hii. Si ndio maana yake? Sasa hiyo haikubaliki. Haikubaliki kwa sababu gani? Mbona wenzetu ya kwao sio kuu? Anakuambia wenzako wapi? Hapa tuna Jamhuri ya Muungano na ninyi mnapaswa kuwa wadogo na hawa ndio wanapaswa kuwa wakubwa. Lakini katika hawa wanaonekana wakubwa, mnamuona mwenzenu kule ndani ambaye anawacheka kwa namna fulani na amejifunga huko ndani, na hii inaleta dharau wakati mwingine, inaleta kutokuaminiana wakati mwingine. Suluhisho tumelitoa huku, tumesema Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania rasimu inavyopendekeza, hii itakuwa sheria kuu katika Jamhuri ya Muungano kwa mambo ya muungano, na itakuwa kuu hivyo kwa katiba ya Zanzibar na katiba ya Tanganyika, kwa sababu kifungu cha 64 kwenye rasimu hii kinasema Zanzibar na Tanganyika ni washirika wenye hadhi sawa wanaounda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hayo huyaoni yakielezwa bayana huku. Hofu ya kwanza imeondoka kwa sababu sisi wote tuko sawa. Tuko pamoja. Sisi tukasema tuliweke hivyo vizuri kabisa huku ndani. Lakini jambo lingine linaelezwa vizuri zaidi kwenye sura ya kwanza ni mamlaka ya kikatiba na utawala wa kikatiba. Ninyi mmeona Misri, mmeona Tunisia, mnaona kinachoendelea Syria. Usipoweka mambo haya sawa sawa, sisi sio watoto wa kimalaika, ni binadamu. Kwa tunasema serikali inayopewa dhamana ya kutuhudumia sisi lazima itende sawa sawa na matakwa yetu, na sisi tunaoipa mamlaka serikali na katiba yenyewe tunaweka nadhiri kabisa ya kwamba watakaopewa dhamana ya kuongoza dola watakuwa wale watakaokuwa wamepatikana kwa mujibu wa masharti ya katiba hii. Ndio tusipate tu mtu fulani akatokea tu kwa namna zake akataka kuchukua dola tu kwa sababu ana nafasi fulani. Hiyo haikubaliki. Hilo tukaliweka bayana hivyo. Sura ya pili inazungumzia malengo muhimu ya kitaifa na msingi wa mwelekeo wa shughuli za serikali na sera za kitaifa. Hii ni katiba ya Jamhuri ya Muungano. Tukasema kama hii ndio katiba ya Jamhuri ya Muungano inatushika pamoja kama nchi, tuweke malengo humu ambayo katiba ya Tanganyika na katiba ya Zanzibar ziwe inspired, na tutumie haya kama minimum standard ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania, Wazanzibari na Watanzania wa Tanganyika. Sasa hatutegemei katiba ya Tanganyika ikawa ina malengo chini ya kiwango ambacho kimeainishwa kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano.
Hakuna kubishana, hakuna kuelekezana, tunaweka misingi ambayo ukiisoma kila Mzanzibari na kila Mtanganyika atapenda kuiona inatimia, kwa sababu ni kwa mtindo huo ndio tutakuwa tuna ustawi wa wananchi, ndio tutakuwa taifa letu linakuwa, ndio tutakuwa tuna uchumi thabiti, kwa sababu ile ndoto yetu kama taifa tumeainisha hapo. Hiyo sura ya pili, tofauti na katiba ya sasa ambayo imeeleza kwa kifupi kabisa, halafu ikasema masharti haya hayawezi kudaiwa mahala popote. Huku tukasema hapana, ndoto zetu ukiona hazitimii lazima tuweze kuzidai. Hauwezi ukawa una ndoto halafu usizidai. Hauwezi kuwa una malengo halafu usifanye kazi kubwa kuyafikia. Sisi huku tukasema kwenye kile kifungu, na nitasema kwa haraka haraka, kifungu cha 11 kinasema serikali itatoa taarifa bungeni si chini ya mara moja kwa kila mwaka juu ya namna gani tunafanya kazi ya kufikia malengo haya. Kila mtu anataka mtoto wake aende shule. Nafahamu hii ni katiba ya Jamhuri ya Muungano, haihusiki na mambo ambayo kiasili si ya Muungano, lakini nimesema katiba hii inapaswa kutoa hamasa, na katiba ya Tanganyika na ya Zanzibar kwa mambo yasiyokuwa ya Muungano inapaswa kupokea hamasa kwenye malengo haya, si chini ya kiwango kilichoainishwa hapa. Humu tumezungumza mambo mengi. Juzi nikamsikia kiongozi mmoja kwenye gazeti hili, ukienda ukurasa nafikiri wa pili wa tatu, gazeti la Nipashe, na kwa heshima yake siwezi kumtaja kwa sababu mimi ni mtu mdogo sana kwa umri na kila kitu, akasema katiba hii imejaa vyeo na madaraka. Jamani, tunapozungumza masuala haya tuweke tofauti zetu za kiitikadi, kivyama, asasi, kimakundi na kadhalika na kadhalika. Tuna migongano leo ambayo wengi wenu hampendi kuizungumza kwa ukweli na kwa uwazi, lakini ipo. Tuna migongano leo, hawa viongozi wetu sasa hivi hawazungumzi kwa kutazamana kwa macho ya bila kupepesa. Matokeo yake ni nini? Maendeleo yetu sisi watu wa kawaida kabisa ambao mnakwenda kwenye shule na skuli hizi za kawaida kabisa, ndio maendeleo yenu hayaji. Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo yalipaswa kuwa sawasawa hayaendi kama ambavyo yanapaswa kwenda. Tumesema sasa hawa viongozi lazima wakae wazungumze. Huku ndani tumeandika haki za wakulima kwa maana ya utekelezaji wake katika malengo makuu, tukaeleza wavuvi, tukaeleza wafugaji, tukaeleza namna gani wanapaswa kutendewa, na kila mwaka serikali iseme wavuvi, wafugaji, wakulima, wafanyakazi, maslahi yao na ustawi wao ukoje. Hilo ni tofauti kabisa na katiba tunayoitumia sasa. Hatusemi ni mbaya, lakini inapaswa kuboreshwa, na ndio maana wakuu hawa wawili wa nchi walipoamua kutuanzishia mchakato huu, sisi tulijua kwa dhati kabisa hawajakosea, hata kama haikuwa utashi wa nyumba wanayotoka, kwa sababu hawa wakuu wawili wanasimama kama watu ambao wana uhusiano wa moja kwa moja baina yetu sisi raia wa Tanzania na wao. Wanachoamua kwa wema wa taifa letu, haijalishi ni kwa namna gani, imekubalika na kuamuliwa na nyumba yao. Alafu leo niwakumbushe, hata mimi ni mwanachama wa chama cha siasa, na juzi nilisema hili tume, lakini inapokuja kwenye masuala haya na kusema ukweli, na sipendi kuwa mshirikina, nitasema kweli tupu. Sura ya tatu, kwa mara ya kwanza kwenye historia ya kikatiba tunaainisha namna kiongozi na mtumishi wa umma kwenye taifa letu anapaswa kuwa. Haya yalisemwa kwenye sheria. Wangapi mnasoma sheria? Wangapi? Unafahamu sheria, umeshtakiwa. Unafahamu sheria, wewe mwanasheria. Unafahamu sheria, Wewe ni kati ya wale wachache wetu wanaopenda kusoma na huwezi kuzifahamu sheria zote. Tukasema hili la maadili na miiko ya uongozi, rushwa, ubadhirifu, maadili yasiyoeleweka yako mengi, na ninyi wakati wa maoni mlisema. Tukasema haya mambo ya uongozi, hawa ndio wanapewa dhamana, haya tuyaweke humu, ili atakayepewa dhamana ya uongozi akienda kinyume nayo, huyo awe halali yetu kwa mujibu wa masharti ya katiba hii. Sijui kama mnanielewa. Na katiba ya Tanganyika na ya Zanzibar zinapaswa kuchukua misingi hiyo, kwa sababu Zanzibar na Tanganyika hatutaki viongozi wala rushwa. Kwa sababu Zanzibar na Tanganyika hatutaki viongozi wanyanyasaji wa wanawake na haki zote za kijamii, hatuwataki. Kwa tukasema katiba ya Jamhuri ya Muungano iweke hamasa na msingi. Katiba ya Tanganyika na ya Zanzibar haipaswi kwenda chini ya viwango vya ubora kimaadili na miiko kama ilivyoainishwa humu. Halafu ukumbuke sifa nyingine ya rasimu inayopendekezwa ni kwamba mambo haya yaliyoainishwa humu yanaweza kudaiwa na raia yoyote kutoka Tanganyika au Zanzibar wa Jamhuri ya Muungano kama akiona lolote katika haya yanachezewa ndivyo sivyo. Ndio maana sura ya 4 inazungumzia haki za binadamu, na baadhi yenu mtasema katiba ya